Ili asione mwanamume mwingine, aone tu ni Dan. Ndio sasa hata Dan hakumtongoza, ni dawa ndio ilimfanya sasa
Na ni kweli.
Jamani.
wakuwe tu na Dan. Hata Dan hakumpenda, lakini dawa ndio imefanya sasa akuwe na yeye. Na mimi ndio nilijua, hata Rebecca hakuwa anajua.
Okay.
Na hiyo ni dawa ndio nilimtengeneza, nilimwekea kwa chakula na akakula kwangu. Na wakati Dan alitoka huko ng'ambo, nikaambia Dan, nimekutafutia msichana, na yeye hakupinga hata kusema ni nini.
Imagine hivyo ndio aliniambia kila kitu.
Sasa hivyo ndio akasema.
Hebu acheni typewriter aongee, typewriter. Mnasikia venye anaongea kama radio. Wewe madam, wewe ndio umeenda ukabadilisha kila kitu na bado unabishana hapa. Ukweli ndio hii. Ama sisi ni vipofu? Sisi tuko blind? Are we blind? Are we blind?
Mi siitwi hivyo.
We si Miriam sasa.
Mi si Miriam.
Miriam Acheng ni nani?
Mi sijui. Wewe ndio unajua.
Haya basi, mimi nataka kuambia hivi. Miriam hatakubali hayo yote. Kisa maana Rebecca,
Yes.
wajua maana yake ya kupeleka watoto nyumbani, watoke area yenye mnaishi na bwanako.
Si walienda kuona shosho yao, kwani kuna shida?
Walienda kuona shosho yako.
Mm.
Uliambiwa nani waende? Mawazo yako na bwanako ama mawazo ya mwingine?
Kwani mama yangu akitaka kuona wajukuu wake lazima niulize watu?
Haya basi, mimi nataka kukuambia ukweli juu hutakubali kusema ukweli. Ni kwamba mzee wako alipokuambia mpime watoto DNA ulikataa. Hiyo ndio njia yenye ulitumia ufiche watoto.
Yeah, alikataa. By the way alikataa kabisa.
Tunaelewana lakini?
Yes.
Wewe sijui umetokea wapi kukuja kuharibia watu maisha hapa.
Nawafichulia siri mimi, nawafichulia siri.
Inakuhusu na nini?
Nawafichulia siri. La ukweli la umma na walipendeki kweli.
Wewe ongea vitu zimekuleta hapa, acha kuingilia maisha yangu.
Haya Dan, waelewa kwamba Rebecca na mamako Miriam walijuana.
Yes. Ha?
Kivipi?
Wanajuana. Yule ukimuoa Rebecca, Miriam ndiye alisababisha umuoe.
Mom.
Hai.
Aje daktari na huyu hata amempea kumaanisha nataka vijana wake wote wawili waoe huyu msichana.
Ndio nakwambia yeye ndiye alimleta hapa.
Ama ni vipi?
Mom, mlikuwa mnajuana na
Eh.
Nani?
Rebecca?
Tulijuliania wapi? Ni yeye alinitongoza ama?
Yeye ndiye alitumia hiyo njia.
Ai, wewe hujui kenye unaongea.
Wajua Rebecca yeye haelewi.
Hebu ongea vitu vizuri. Wacha kuongea papapa mapapa mapapa.
Hebu ngoja kwanza.
Wajua lazima nikwambie ukweli.
Ongea vitu vizuri.
Ngoja kwanza.
Huyu
Ha, hebu.
Hebu nyamazeni tu daktari aongee.
anacheza sana huyu. Eh.
Sawa? Haya yote imefanywa na Miriam, akafanya wewe uoe nani?
Hey!
Uoe Rebecca.
Hey.
Na ili hali wakati bado umemuoa, bado wafanya mapenzi na ndugu yako. Mnashika haya. Na pia akapeleka watoto nyumbani ndio ukafanye usifanye wote DNA.
DNA.
Sawa? Kwanza hata nafikiri pale hamna mtoto wako pale jamani.
Eh? Ni wako?
Tunaelewana?
Ni wako?
Rebecca,
Unaona? Vitu
Tunaelewana lakini
wewe umeniletea mtu mwingine hata
natembea nazo.
lazima niwafichulie siri jamani, mmeniita hapo kwa hiki
haeleweki.
Mwache
kikao.
Haeleweki.
daktari amalize kenye anasema.
Lazima niwaambie.
Juu ni ukweli mnaambiwa. Si mmekataa kuongea?
Mbona mnabishana? Si mimi nimenyamaza, si mnyamaze tusikie.
Juu ni wewe umemleta.
Ni sawa, nyamazeni basi muambiwe ukweli juu mlikataa kuongea.
Eh.
Haya, sema yote, sema yote.
Sawa?
Daktari endelea.
Haya yote imefanywa na Miriam.
Eh?
Na Miriam anatafuta venye anachukua mali na pia anayakataa haya. Ashaenda kule akabadilisha details zote za mali ya Dan.
Na ndo hizo tumeona hapa.
Akamiliki.
We have the copies here. Ndo hizi hapa. Jina yako ni Miriam na bado unakataa.
Na mimi sitashinda kurudia jameni, uchoka mimi pia. Nataka nitengeneze yule Miriam ndo atueleze haya yote. Miriam, unakubali ya chochote chenye nasema?
Hakuna kinakubali hapo.
Una chupa ukaweka picha ya kuna picha iko mahali, ushaweka mahali.
Hakuna.
Haya yote uyakumbuke na uyajui eh?
Picha ya nani daktari?
Kuna picha ya Dani ameweka mahali akiwa katoto kadogo, umri mdogo tu.
Ha?
Nani?
Yeah.
Atatueleza haya yote.
Dan.
Ai.
Hawezi kubali.
Picha yangu ameweka wapi?
We, Dan.
Ah, ngoja mam kwanza.
Umeniletea huyu nini?
Ngoja mam. Ngoja mam.
Rebecca.
Hmm?
Kama hakuna kitu unahusika, si
Walipanga. Ah, walipanga.
Hizo pesa zako ambao uko nayo inakuwasha, inakuwasha,
unyamaze tu. Kama uhusiki kwa chochote, si unyamaze.
Mm.
inakuwasha, ukabeba ukapeleka, mimi nasikia njaa. Ukaamua uniletee mtu kwa nyumba yangu Open vitu kila kitu kwa nyumba yangu juu sasa uko na pesa mtoto wangu.
Mbona unawaka?
Mbona unasikia vibaya?
Unawashwa na nini?
Aya, umeulizwa kuna picha ama hakuna picha?
Hakuna.
Aya, daktari, endelea. Huyu anafaa dawa yake.
Dawa gani?
Hamna, sio?
Hakuna.
Miriam, wanifahamu mimi? Wanielewa, wanijua wewe?
Mimi sikujui.
Haya basi.
Sikujui. Na utoke hapa kwangu, mtoke muende.
Kiburi una. Una kiburi lakini.
Mtoke muende.
Wacha kushinda ukibishana.
Mtoke.
Kwenda tunaenda.
Hakuna mahali tunaenda. Tutatoka hapa kama tushajua ukweli.
Dan. Hao watu wako ulikuja nao waende.
Mam, si unyamaza kwanza tusikie chenye daktari anasema.
Rebecca.
Haya basi, mimi nataka kutengeneza madamu. Naona mimi anielewe Miriam. Na kwamba ni mama watoto, lakini majibizano yenye wajibizana hapa haifai.
Ni makali sana. Daktari mfanyie mambo huyu.
Hata kuokoka utaokoka wewe. Hapa hapa. Tuko kwa chumba chako.
Hatuyuko nje, tuko kwako.
Umesema una picha?
Niko nayo.
Miriam, picha unalo?
Miriam mwenyewe hata sijui mambo yake.
Ajielewe sio?
Mbona kama amechanganyikiwa?
Amechanganyikiwa. Yuwafanya nini?
Mam.
Ni nini Miriam?
Mam.
Madam, shida ni gani?
Mam.
Ni nini analo?
Tunaweza guza hii picha, hii chupa daktari, juu ni chupa iko hapa, kuna picha.
Chukueni muangalie ni nini liko ndani. Nimewaambia lazima tufichue siri leo.
Huo si ni wewe?
Hebu.
Hakuwa mtoto mdogo zaidi.
Ni nini madam surely?
Najikuna.
Ni kweli.
Eh?
Inaniwahi.
Si ni picha yangu hii.
Ni yako.
Okay, picha inafanya daktari, picha inafanya nini hapa kwa chupa?
Atatueleza yeye, mimi sitaki kuyataja juu najua sababu.
Hebu ona, ona.
Hebu.
Nataka atufichulie yeye mwenyewe.
Jamani, hizi ni mambo gani? Hizi si ni uchawi, hizi ni uchawi surely.
Miriam, hii picha uliweka mwaka gani lakini?
Kama kwa mdogo.
Eh?
Akiwa mdogo. Kulikuwa na nini maana yake?
Kumbe umekuwa mshirikina mama.
Alikuwa mdogo na sasa bwanangu alikuwa na mali.
Halafu.
Alafu nikaona hao watu wa nyumbani kwa kina bwana wanipendi, na mali ilikuwa hafai ikuwe ni yangu. Na mali yote akaweka kwa mtoto wangu Dan.
Yes.
Ikanibidi niende nimkoroge dawa kwa waganga ili mtoto wangu anisaidie na vitu zake zote ikuwe juu yangu.
Hey.
Hey, jamani.
Sasa hiyo ndio ilikuwa ndio nimeweka hiyo chupa hapo. Sasa sijui itakuwa nini.
Mumeyasikia hayo? Mkaniambia yatafichuliwa leo. Sasa yuko wapi ndugu yake Dan?
Yeye ako tu hapa.
Ako area?
Ako wapi?
Ako tu hapa tu.
Hapa wapi na yuko hapa?
Hapa tu hapo, atakuja tu atakuwa hapa.
Ako mtaa?
Ulimwambia jifiche.
Lakini hii ni mambo gani mama mkubwa?
Nilimwambia ajifiche ili vitu zake zisionekane. Na huyu mtoto wangu nampenda sana juu nisingemkoroga angeniwachia hizo mali.
Mm.
Juu huko kwa alitengenezwa kama yeye ni mdogo. Sasa nilifanya pia ujanja wangu ili pia yeye hizo mali nichukue.
Dani alikuwa ametengenezwa kitambo sana.
Alitengenezwa kitambo, lakini sasa pia mimi nikaenda kwa mganga wangu hapa Kilimambogo.
Hey, jamani. Kilimambogo.
Ndio nienda huko Kilimambogo nimtenge, ndio maana nimekuingiza yeye kwa chupa.
Okay.
Ukaambiwa nini itaendelea ukiweka picha yake kwa chupa?
Ikabidi akiweka chupa yake atakuwa ananisaidia tu kitu nimesema atakuwa ananisaidia. Na
Hey,
Okay.
hata yule mdogo wake pia hizi tafuta kazi ni Dani anamsaidianga juu nilimuingiza yeye kwa chupa.
jamani.
Rebecca alitoka wapi? Rebecca.
Anaongea kama typewriter.
Rebecca nilimjua kama kwani msichana mdogo, nikamwambia nilimkoroga ili asione mwanamume mwingine, aone tu ni Dan.
Eh. Eh.
Ndio sasa hata Dan hakumtongoza,
Na ni kweli.
Eh.
ni dawa nilimfanya sasa wakuwe tu na Dan.
Hey, jamani.
Hata Dan hakumpenda, lakini dawa nimemfanya sasa akuwe na yeye. Na mimi ndio nilijua, hata Rebecca hakuwa anajua.
Okay.
Na hiyo ni dawa nilimtengeneza, nilimwekea kwa chakula na akakula kwangu. Na wakati Dan alitoka huko ng'ambo, nikaambia Dan, nimekutafutia msichana, na yeye hakupinga hata kusema ni nini.
Imagine hivyo ndo aliniambia kila kitu.
Sasa hivyo ndio akasema.
Hebu acheni typewriter aongee typewriter. Mnasikia venye anaongea kama radio. Na wewe kama unajua umeungana na huyu mama useme tu hapa hapa.
Nauliza details za Dan Za shamba zote na manyumba zote.
Ni wewe ulifanya hivyo?
Ziko, mimi ndio nilifanya sasa hizo zote
Hey.
Ulikuwa
nikabadilisha kwangu.
Wewe ndio ulichukua makaratasi?
unaniambia nini?
Nilichukua nikaziweka majina yangu.
Wewe ndio uliingia kwa nyumba ukachukua?
Niliingia nikachukua sasa nikaweka jina yangu, title hizo zote nini ziko kwangu tu.
Wa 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 wa.
Dan hana chochote juu niliweka kwangu. Alafu nilikuwa nataka ikuwe hivyo ndio nimbadilishie ule kijana wangu mdogo.
Nataka tutoe picha.
Kijana wangu mdogo Babu.
Tutoe picha kwa chupa.
Hata Babu huyo ndio sasa nataka akuwe na hiyo mali juu nilikuwa nimefanya hivyo, lakini mtoto wangu ndio
Unasikia venye anaongea kama
Yeah.
hatanisaidia.
nini?
Namuelewa. Yeye ni kama remote.
Anaongea kama redio imewekwa
Hatanisaidia.
Radio imewekwa.
mawe mpya na ulikuwa unabishana hapa.
Mimi ndio nilifanya hivyo juu niliona mtoto wangu atanisaidia. Juu hata huko kwao mali nilikuwa nayo ya bwanangu, lakini walimweka jina ya Dan.
Na sasa mbona unajikuna?
Vitu zinaniuma hata sijui ziko wapi, zinanijikuna hata sijui ni nini mbaya.
Wajua tuko kwako sasa.
Zinaniuma tu. Dan nisaidie kujikuna huku mtoto wangu.
Basi nasema
Wewe pambana na mzigo wako.
Nijikune huyu mtoto wangu Dan. Nijikune huku.
Jamani, Mungu wangu.
haya, nataka hivi, nataka tutengeneze maneno.
Hebu daktari tuambie.
Tutoe picha. Dan, wewe mwenyewe utoe picha yenye iko kwa ile chupa.
Haitanidhuru.
Haina dhuru. Ndio unajiokoa wewe mwenyewe sasa. Ndio tutibu mama, ndio akuje sawa, ndio pia tuambatane.
Sasa surely picha surely. Daktari Dan akiguza, unajua tumeguza hii kitu chupa hii inatudhuru ama iko sawa?
Iko sawa, haina dhuru.
Mimi hata naogopa.
Yaani mama mkubwa tu hivi unaenda kuharibu mtoto wako surely.
Nilimharibu, sikumharibu, nilikuwa nataka nisikie. Hata saa hii
Dan, hebu toa hiyo picha umeambiwa utoe.
hata venye unamuona hapo, haezi piga Rebecca.
Daktari. Nitoe?
Haezi.
Toa picha.
Haezi piga Rebecca. Rebecca hata akifanya mkono hivi haezi, juu hizo madawa niliweka kwake. Nilimroga kama anakaa chini. Alikuwa anakaa chini nilimroga. Na kila kitu ziko kwangu.
Sifungue hapo.
Umefungua. Ikikaribia mpee yeye afuruta itoe nje. Yeye mwenyewe ndiye aliweka, yeye mwenyewe ndiye ataitoa kabisa.
Hey bana, unaekaji na inakuwa na nguvu?
Kama inakata.
Itatoka.
Hey jamani. Miriam, jamani, yani una huruma na mtoto wako. Daktari, sasa hii ni mambo gani surely?
Mambo huwa, lakini yote huisha. Ni roho ya ushirikina.
Mpatie atoe, mpatie atoe, yeye ndo aliye.
Mnaona hata kiburi hana. Alikuwa na kiburi sio?
Hii picha itatoka kweli daktari?
Itatoka.
Hii dawa mtoto wangu hii dawa iko na nguvu. Hata unanitoroka. Rebecca.
Miriam, hizi ni maneno gani surely?
Namna.
Unafanyia aje daktari surely?
Nitibu. Nitibu.
Una shida gani?
Eka picha hapa.
Nilikoroga kijana yangu. Nataka unitibu nikuje vizuri. Tafadhali.
Toa sauti vizuri, mimi sikusikii vizuri.
Nasema nisaidie.
Wasemaje?
Mwili wangu inauma.
Una
Mwili imekuwa kama kitu na chawa. Nisaidie nikuwe mtu mzuri. Nisaidie daktari. Niangalie macho.
namna.
Niangalie macho. Nisaidie.
Umetoa picha.
Nimetoa.
Picha unalo.
Niko na hapa. Ya mtoto wangu.
Ukaeka ya Dan.
Ya da mtoto wangu.
Si lazima uweke picha pale kwa chupa ndo usaidiwe na watoto wako jamani. Sawa hii? Unaweza saidika hata kabla hujaweka chupa. Dan unaweza kusaidia Dan.
Yes.
Lazima uweke kwa chupa ndo usaidie mamako jamani.
Hapana.
Kuja unijukulie huko.
Hapana mama.
Unakataa. Labda akasimama.
Na ikinishika mimi pia.
Unakataa sasa. Unakataa sawa.
Oh mama.
Mimi sikujua wewe ni mchawi.
Wambui. Wewe nisaidie.
Mimi nitakusaidiaje daktari? Hebu tuambie huyu atafanywaje?
Daktari nisaidie. Naumia. Naumia.
Wacha kelele madam.
Kapumzike pale kwa kiti.
Unajiona umepiga magoti. Unajua ni nini inaendelea.
Keti pale kwako Miriam, kwa kiti chako. Miriam, ako sawa.
Ako sawa daktari?
Miriam, tuko hapa kwako.
Mam, si picha ni yangu hii. Mbona uliniweka kwa chupa na hii ni picha yangu nikiwa mtoto mdogo?
Mtoto wangu si kupenda kwangu. Unajua babako alikuwa na mali na walinifukuza huko. Sasa mali waliweka jina yako na vile nilitoka huko nikakwambia mimi niloleka mahali pengine tena. Sasa niliona hata walikataa, nilikuwa nataka kukubeba nikuje nao, akasema walikataa juu walikutengeneza. Mara nikitoka na wewe nikuje nao huku unalia unalia. Sasa niliona ubaki tu huko. Sasa ndio wakati nitoka huko nikakuja huko.
Mali ndio imefanya hii mambo yote unifanyie.
Nisamee tu.
Daktari, uko na maelezo yoyote kwa huyu mama?
Mpaka kuniweka kwa chupa.
Nilikuwa nataka hizo mali uniweke zikuwe kwangu. Nisamee mtoto wangu. Naweza okoka. Niwache na hiyo mambo. Nisamee Rebecca, unisamee.
Ehe.
Kuokoka ni Mungu atakuokoa, sio mimi nakuokoa.
Nisamee mtoto. Umenisamee.
Daktari, unaona tufanye nini juu mimi hata nimeshindwa niseme nini.
Niambie.
Mi mambo zingine kama hizi siamini, sielewi.
Nisamee tu. Nisamee mtoto wangu. Nisamee, ni shetani, shetani ndiye alinitangulia mbele.
Si shetani, tamaa.
Nilikuwa nataka hizo pesa ziende hapo mtoto wangu. Wao babako angenipe. Sasa niliona huku Ukambani kuna nguvu nyingi. Nilijaribu ikashindikana. Sasa nikaenda huku Kilimambogo ndio walinifanyia hiyo. Nisamee mtoto wangu. Nisamee. Sitawahi fanya hivi tena. Nakupenda. Na Rebecca unisamee. Nimewafanya mtengane na bwanako kila mara. Nisamee tu.
Na babu sasa ako wapi saa hizi?
Babu hata huyu ataka hata ni vile nilimtuma mahali, sasa sijui ako wapi. Hata
Si useme huku unataka akuwe hapa ndo mambo yenu isijulikane na imejulikana hata hivyo.
Na sasa makaratasi za wenyewe juu inaonekana umeenda ukabadilisha majina surely.
Na ulichukua lini?
Why would you do that?
nilichukua kwa wakati huu nilimtuma huyu msichana aende alime, ndio nikaingia kwa bedroom yako na nistahili niingie kwa bedroom. Hapo ndio niliona ameweka hapo kwa visanduku nikaichukua. Sasa hata yeye hakujua. Wakati nilimuuliza akaniambia ulizichukua we mwenyewe. Sasa na mimi ndio nilizichukua nikaenda nikapiga photocopy nikabadilisha kila kitu. Sasa naomba tu hakuna kitu imeshaenda vibaya, mimi ndio mwenye makosa, hata sio Rebecca, hata sio wewe, mimi ndio mwenye makosa. Daktari, asante kunisaidia.
Naam, mwaelewa kwamba mtu akishaitisha msamaha jameni, kamsameheni kwa roho moja.
Mnisamee.
Ila kuna kitu hatujamaliza mama Miriam. Mali ya wenyewe utabadilisha siku gani? Wakili atatoka pande gani? Na pia mmiliki wa mali yake atapata lini? Ni kweli kwamba wataka kusaidiwa, lakini hii ya kwenda baadaye uende ubadilishe mali ya wenyewe si sawa.
Tutatengeneza tu.
Hii mali si ya umma, hii mali na mwenyewe, yamilikiwa na mwenyewe.
Na ndio maana nikasema msamaha, unaona, imejulikana nilificha. Nilikuwa nadhani nitaificha mpaka dakika mwisho.
Dan,
Lakini sasa nimeomba msamaha, atachukua tu vitu zake azirudishe venye ilikuwa na achukue mali zake.
Dan, thibitisha mali yako kwa mama yako Miriam, umuulize mali
Yes.
Na hajaniomba msamaha kama amenisamee.
yako yote. Na umuulize nani aliwitness haya yote.
Mlikuwa na nani mkifanya hizi mambo? Juu hakuwa peke yake.
Na ni kweli
Nilikuwa na Rebecca
So Rebecca, you were there na wewe umenyamaza tu hapa all
Mi hata
na
along.
sikumbuki kama nilikuwa huko.
nilikuwa na babu.
Ai, sikumbuki.
Na Rebecca ndiye akatoa pesa venye bwanake alimtumia, ndiye akatupandia gari tukaenda town kubadilisha hizi vitu.
Mimi hata sikumbuki chochote kabisa.
Na yeye ndiye alijua penye zinatoka.
Sikumbuki, sikumbuki kabisa Wambui.
Mimi sasa sikuwa najua.
Na mbona ulikuwa
Yeye ndiye
Sikumbuki.
unani blame?
aliniambia mimi sikuwa najua pale wanabadilisha hizi.
Ati hakuwa anajua nini?
Na yeye vile wakati bwana alimtumia pesa akasema, mam, niko na kitu hapo. Juu nimependa babu, tunataka tubadilishe hii tuweke jina yako na jina ya babu na watoto.
Hey.
Sasa huyu akikuja tukatae.
Mi hata mi sikumbuki kabisa, sikumbuki chochote, hata
Na yeye ndiye anatupandisha na gari tukienda town. Unakumbuka, kumbuka tu
Wewe ndo
sikumbuki kabisa.
kubali.
uliwapeleka kwa lunch?
Sikumbuki kabisa, mimi sijui. Hata
Daktari.
Kumbuka tu.
sijui nilifika huko aje.
Saa katikati ya nyinyi wawili nani anasema ukweli?
Mi hata sikumbuki
Daktari?
Tunasema mimi nasema ukweli.
kabisa.
Na yeye ndiye alinibeba na mimi nilikuwa akili yangu ndio ilikuwa nataka nibadilishe huyu, hizo vitu zikuwe kwangu.
Mi hata sikumbuki.
Na yeye shida yake ilikuwa nikishabadilisha watoto wake abadilishe kwa babu na mali akuwe kwa babu.
Kuna kitu ulifanyia huyu ndio akupeleke?
Nilimroga.
hiyo yote ilifanyika na Miriam.
Yaani wewe.
Angekubali, nilimroga.
Rebecca hawezi kuwa anajua chochote.
Jameni, kazi yote ilifanyika na Miriam.
Nilimroga ndio maana saa hii hata akili yake ndio inaweza rudi sawa. Hata saa hii ndio anaweza jua huyu mtu ni mtu. Juu hata huyu mtu kijana wangu akikujanga akisema anataka kumchapa, unaona kijana wangu anaenda. Juu hiyo kitu niweka hizi mpiga.
Kwa hivyo maana yake wewe ulikuwa mchawi.
Lakini
Unaelewa chenye anasema?
Mama, hata wewe.
babu yako ndiye alinifundisha hiyo uchawi, ukosha kusema hivyo.
Babu ya nani?
Umeona?
Yake. Ya kuzaa baba yako nilikuwa mchawi.
Huyu ni muongo, hata siwezi kuamini mama sasa.
Sasa unaniambia mimi ni muongo na mimi ndio nimekuzaa. Wewe ulikuwa mdogo wakati nilikuwa nakuingiza kwa hii chupa ulikuwa.
Si ndio, si umekuwa muongo umekataa. Si hapa hata ulikuwa umekataa kwamba ulibadilisha documents.
Daktari, tupe maelezo tufunge hii kitu juu mimi nimesikia hata kichwa yangu inataka mimi hata sielewi.
Miriam, waelewa mambo ya kitinda mimba?
Naam. Naelewa.
Yamaanisha vipi kama waelewa?
Sielewi.
Mtoto wa mwisho lakini wa kufunga.
Mtoto wa mwisho anakuanga amependwa.
Ni kweli? Leo hii nakuambia kwamba uchawi wako ni leo kwa kuroga mtu. Maana yake hiyo ndio kitinda mimba yako. Hakuna yeyote utaroga tena. Hiyo ndio mwisho yako. Ukirudi pale, maangizo, zile vitu zenye unatumia kuroga watu na kuroga yeyote kwa boma lako, ukirudi pale pale ukayaangalie zile virago zako, waharibika kichwa. Hiyo ni angizo la kwanza.
Dan, uchukue hizo uende utupe. Uweke kwa choo, zichomeke. Ama daktari utaenda nayo.
Gani wasema?
Hizi dawa imetolewa hapa.
Hizo zenye unatumia?
Si zilikuwa kwa chupa.
Si ni wewe uliweka?
Ndio nasema sasa hii sitataki kuzishika tena.
Saidani yako huyo.
Sikiza kenye unaambiwa ama utakuwa tu wazimu. Wewe unasema story ya picha kuenda nazo, si usikize maagizo yenye unapewa.
Sikiza kwanza.
Niambie.
Ni maagizo nimekuambia kuroga Rebecca, uroge Dan, uende ukafanye lolote lenye.
Aliniroga hata mimi.
Si nilikwambia ule.
We msichana, kwani wewe usikii venye kunaambiwa ama wewe yuko sawa?
Wewe hujasikia akielezea?
Unanielewa? Ukiyarudia yale yale waharibika kichwa. Sawa?
Sawa.
Ukimaliza muda mfupi tu ufe. Kwani si wanakufa watu? Ukiyarudia yale kuroga.
Mtoto wangu acha kuniangalia hivyo jamani. Umeshanisamehe.
Umenielewa lakini?
Nani amekwambia nimekusamea?
Tuangalie daktari. Tuangalie daktari.
Ni unisikize maagizo kwanza.
Nasikia baba.
Nimekuambiaje lakini?
Nikirudia tena nitakufa.
Ukirudia nini?
Hizi vitu za uchawi.
Na nikakwambia ukienda kuziangalia mahali uliziacha. Nafikiri wakumbuka mahali ziko. Ukizirudia na uziangalie tena, waharibika nini?
Kichwa.
Hilo ni angizo la kwanza. Hamna angizo lingine tena. Ni nataka saa hii Dan uambie mamako hakuna angizo lingine kwa upande wa mchawi, hilo ndio langizo. Dan, mamako akakuitisha msamaha na pia hata kuroga tena na hata roga yeyote. Kuna kipi chenye unaweza sema?
Do you have anything to say about this?
Acha nimpigie mtoto wangu magoti.
Au usinipigie magoti mama.
Ai jamani.
Kubali ya kuambie ni mama yako,
Sasa atampigiaje magoti hata kama ni nini?
ni amemkosea makosa.
Keti tu hapo, omba, omba msamaha, ni msamaha tu ataomba.
Kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa, lakini akirudia hili yuafa, yuharibika kichwa tena yuafa.
Omba tu msamaha madam.
Mwombe msamaha, usinyenyekee chini pale watu upige magoti, hamna.
Nisamee Rebecca.
Ni mtoto wako lakini.
Nisamee kenye nilifanya. Hata Dan alikuwa ameniambia anataka kuoa msichana wa ng'ambo. Na nikamwambia Dan, hao wazungu ambao utakuja nao watakula tu mali zako na hatakaa hapa. Na vile nilikuwa na wewe ni msichana mzuri, wakati ulikuwa unasoma nilikuwa nakuangalia mtu na desturi vizuri. Wakati ulikuja kwangu ukachuna matunda, na hiyo matunda mimi ndio nilikuwa kati hapo ndio niliweka hizo madawa na ukakula. Na hapo ndio akili ikachanganyika na ukaacha shule na ukasema huyu kijana akikuja kutoka ng'ambo, nikamwambia kijana wangu ako na pesa, atakuja ng'ambo. Wakati Dan alikuja, nikakuita kwa boma yenu na mulienda naye. Mamako akawa anataka kunifunga, nikasema hayo sijui, hao pia niliwaroga. Sasa mamako yeye alichanganyikiwa.
Hey, jamani huyu madam si ako na maneno mingi.
Sasa hii mimi nataka unisamehe, usiambie mamako hizi vitu.
Hey, we ni mbaya, we ni mbaya.
Hizi vitu ni za boma hii yetu na usiaiacha Dan, usiaiacha Dan.
Ai, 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 ai.
Tutaleta maombi.
Kwa hii nyumba yetu.
Mtoto sio wa Dan. Watoto sio wa Dan. Bado unaomba mi hii mambo hata sielewi hata kidogo.
Hey. Sasa itakuwa aje Made? Kumbe ulikuwa unajua kila kitu. Sasa itakuwa aje na unajua watoto si wake? Mi nitaishi aje sasa?
Dan, nisamehe. Huyu ni bibi yako. Umenisamehe mtoto wangu.
Mimi hata sitaki kukuona.
Wacha nikufe basi.
Daktari, nadhania ni hayo tu.
Naam.
Juu sidhani kuna mambo ingine tumebakisha hapa.
Nisamehe mtoto.
Nafikiri hata mamake yuakasia kusema yeye mwenyewe yuasamehe yasamehe. Mwasemaje jameni? Pande la Dan. Dan wajua wewe ndio.
Hata Yesu alisema wasameheni. Nimeomba, nataka kupiga magoti mkanikataza. Sasa nipeleke Dan wapi?
Lakini wajua mchawi hafaa kuuliwa, lakini
Nimpeleke mtoto wangu amekataa msamaha.
venye ni mamako.
Nifanye nini? Mamako hata kama amekukosea mara ngapi, msamehe.
Kisa kimetokea kwamba
Mi ningekuwa mtoto wako wa kuzaa ungenifanyia hivyo jameni?
Nimekosa. Nimekosa.
Mi nitafikiria, nitajua chenye cha kufanya.
Hey.
Roho yangu ikitulia nitajua nitamsamea ama nita.
Usiache Rebeka, usiache Rebeka.
Sasa aje sasa
namna.
Wewe si wa kuniambia chenye nitafanya.
unajua watoto sio wake. Nitaishi aje sasa?
Mi nitajua nikitulia nitajua kwa saa hii siko sawa. Tu achana na mimi tu. Achana tu na mimi.
Aya basi Dan, mpe uondo na wakati mtaenda kubadilisha
Mimi hata nawarudishia watoto wenu, mimi nijitoe niende mahali naenda sasa.
Madam, mnaenda kubadilisha vitu venye tu mlitoana hapa mkuwe watatu, muende tu hivyo hivyo.
hizo documents.
Mimi hata sikumbuki ukweli.
Hivyo venye mlilipiana fare hivyo hivyo.
Lakini huko napajua. Mi hata sikumbuki nilifika aje huko.
Unapajua ulikuwa.
Sikumbuki kama mimi nilimpeleka.
Umesikia Miriam? Vitu rudisha. La si hivyo unajua kenye kitakupata. Na tutaki sisi turudi hapa, tuko na kazi mingi za kufanya.
Dan, wazo lako lipi?
Siyaseme tunaenda lini?
Leo ni siku gani? Wewe ndio upange, wewe ndio utanibeba.